Kuna watu hawa hawajani, Roho wa Bwana hajanisisitizia ni wepi, ila watu ambao
Mtu Yesu ni nani?
wanaiota muda mwingine wanaenda kwenye msiba, ila wakiangalia kwenye jeneza haumuoni mtu.
Yesu ni nani? Alitenda miujiza,
Yaani mtu anaota ndipo kwenye msiba, lakini anapoangalia kwenye jeneza hamuoni mtu, au anaposogelea kuangalia nani aliyo kwenye jeneza hii au kwenye kaburi ni nani, na anastuka na hapati kuona mtu wala hajaona mtu yoyote.
Yesu ni nani? Yeye ni Bwana,
Kama upo katikati yetu, nyosha mkono wako juu.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Huyu mtu Yesu ni nani?
Amen.
Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya.
Kwa hiyo wewe ndio unaota hivi,
Yesu ni nani?
unaota ukiwa kwenye jeneza au wapi, ile haujaona.
Hale, hale.
Hivi watu wa nyinyi hamjaona jamani?
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni
Naota niko msibani ila sijui nani aliyefariki.
Unaota uko msibani lakini haujui nani aliyofariki.
Ndiyo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo ule msiba nilikuwa na Bwana alikuwa ananieleza hapa, hii mtu anayeona hiyo ni maandalizi ya mauti yake, lakini nilikuwa simjui.
Cet homme de Jésus.
Bwana akaniambia ni maandalizi ya mauti yake.
Il est le
Ila nilipokuwa tena hapa nimemwona Mama Grace, Mama Sheila,
Quel est cet
nimemwona amelala kwenye kiti, amelala kwenye kiti, na ninamwona nyumbani kwao kabisa kwa mama yake.
homme?
Naona amelala kwenye kiti na namwona mtoto wake mdogo wa mwisho, mtoto wake mdogo wa mwisho na yule mtoto wake mkubwa ambao wanaishi kule kwa bibi yao.
Quel est cet homme? Quel est cet homme de Jésus? Allez, cet homme de Jésus.
Ninaona ule mdogo anakuja, nimeona anakuja nyumbani kwangu akisema hivi,
Le Dieu est fort. Allez, allez, allez.
Apostle, mama tangu tumemwacha nimemtikisa kabla sijaja hapa, lakini hajaamka. Nimemwambia dada, amesema amelala, lakini mimi namtikisha hajaamka. Alipokuwa ananieleza katika hiyo maono, Roho wa Bwana akanieleza ya kwamba kuna mpango uliopangwa tayari kwa ajili ya Mama Grace, kwa ajili ya yeye kumeza sumu kwa kitu anachokipitia, ila katika nyumba ya mama yake. Na ninaona pembeni ameandika barua, ameandika maneno ya kueleza kwamba anakunywa sumu hii na kujua kwa sababu ya maisha yale pale katika nyumba yao. Ninaongea hili wazi katika macho ya masikio ya kila mmoja, katika jambo katika nyumba ile ameandika, ninakunywa sumu hii na kufa kwa sababu ya tatizo lililotoka katika nyumba hii, ya kwamba sisi hatuendelee, maisha yetu yamefungwa. Kwa nimemwona amelala kwenye hiyo kiti, amelala kwenye kiti na ameweka mto, na hivyo ndiyo iliyokuwa mauti yake.
Shamakanda Zambia moila shada ya kwamba kubantu.
Ninatamani
Jikumbi jani
tuombe kwanza kwa dakika moja kwa kataro ya mauti.
Zambi sendwa Ale ale haleluya.
Amen. Kataro ya mauti.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale hale.
Wewe mwenyewe kama wewe, kataro ya mauti.
Sababu Yesu ananibeba. Sitaogopa korona.
Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kataro ya mauti katika maisha yako, na kataro ya mauti katika maisha yako, na kataro ya mauti katika maisha yako. Mauti ya ghafla na yakataa kwa jina la Yesu. Mauti ya ghafla na ikataa kwa jina la Yesu. Mauti ya ghafla na ikataa kwa jina la Yesu katika maisha yako, kwa damu ya Yesu. Omba kwa dakika moja tu, kataa mauti yako.
Kwa jina la Yesu sema amen. Sema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikiliza wananiambia jambo kwa ajili ya mama yake na Salome. Salome yule yuko nyuma. Ninasikiliza Bwana akiniambia, mwambie mama yako afanye maombi ya siku mbili. Maombi ya siku mbili, kwa sababu ninaona wanahamisha ugonjwa kutoka katika maisha ya mama yake mzazi na ule ugonjwa wakiutupa katika maisha yake. Narudia, ninaona wanahamisha ugonjwa katika maisha ya mama yake mzazi, wanautupa ule ugonjwa katika maisha yake. Na ninasikiliza katika ulimwengu wa roho wakisema, kile tulichokuwa tumekataa kisifanike, kwa nini kinataka kufanika? Sasa yeye na huyu mama watakuwa wawili. Kama ndani ya mwaka huu kama mama yake hajafa, basi yeye pia atakufa. Na ninaona ule ugonjwa ambao unampata kighafla katika mlango wake, akianguka kinyume nyume, akijigonga na kujivunja shingo mpaka wafika hospitali amekufa. Ugonjwa utakuwa kama kizunguzungu. Ndicho kile Bwana anachoniambia. Unapokataa roho ya mauti, ndicho Bwana anachoniambia kwa ajili ya mama yako mzazi. Unahitaji kumwambia afanye jambo hili ndani ya siku hizo mbili. Mwambie asitumie chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni, atumie uji tu. Siku mbili afanye hivi, akatae mauti. Na hapo ninapoongea pia ninaona tena msako. Ninaona msako kwa sababu ninaona kabisa kama wanajeshi katika ulimwengu wa roho wanamsaka ndugu yako. Wanamsaka ndugu yako. Ninaona wanaenda, kuna mtu mmoja namuona kama Mchina ambaye amesimama pembeni yake. Na ninasikiliza kabisa ule msako wakitafuta jina lake, wanalitafuta jina lake miongoni mwa watu walioajiriwa. Na ninasikia wanasema haiwezi ikatokea, baba yake tulimferisha, tulifanya ya kwamba asifanikiwe, na huyu mtoto wa kiume kama atapata kazi manake ataoa. Hatutaki aoe, tunataka tumtumie vitu vya kuharibu maisha yake. Na katika maombi hayo mamako atakayoyafanya, aombe pia kwa ajili ya ndugu yako wa kiume, kwa sababu kuna msako katika ulimwengu wa roho. Na lile jambo linatokea hivi walichokuwa wamepanga, mama yako akianguka, ndugu yako atatoka kwenye hiyo kazi. Watamwambia kwa sababu umeondoka na umeenda kule, kazi imekata, hakutakuwa kazi kwa sababu bado hujapata muda mrefu wawekwa kazini na umeondoka umeenda kwenye msiba, hakuna kabisa mkataba kwa ajili ya maisha yako. Ndicho kinachoandaliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha ya mama yako mzazi na kaka yako kabisa kabisa. Shangilia pia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sema ninakataa mauti katika maisha yangu. Sema nakataa mauti katika maisha yangu. Hebu sema tena, kataa mauti katika maisha yangu. Sema nakataa mauti katika maisha yangu. Sema nakataa mauti katika maisha yangu. Sema nakataa mauti katika maisha yangu. Ninaona Salome sasa, Mungu ananipa kitu tena. Haleluya. Ninamwona bibi yako. Bibi yako ni mtu ambaye aliyokuwa na nyota, tumbo lake lilikuwa ni tumbo lililobarikiwa sana. Vita ambavyo alivyo navyo ni vita vilivyotoka kwa ndugu zake. Ndugu zake na bibi yako ndio wachawi wanayotesa maisha yake, ndio wale waliofunga maisha. Ninaona karamasonto robosemantayaba karabasanta rabosaka. Ninaona kabisa kwamba katika miongoni mwa wanawake wote waliotoka katika tumbo la mama yako, tumbo la bibi yako, wote waliotoka, maana yake wa mamako wakubwa na mama zako wadogo. Haleluya, haleluya. Wakati Roho wa Bwana anagusa, kuna watu wanalia. Ah, hujanielewa. Mkumbatie, mkumbatie, mkumbatie. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu, sema fire. Kamera eka kule, unanyekea mimi kamera ya nini sasa? Kamera eka kule, uone tunayomtabiria. Oh. Sasa bado sijamaliza, lakini sijamaliza kwa sababu nina kama wachawi wanafanya msako wa rohoni, acha na mimi nifanye msako wa rohoni na Kristo. Haujasema amina vizuri katika damu ya Yesu. Haujasema amina vizuri katika jina la Yesu.
Mwambie kwanza asilie. Ainuke, ainuke kabisa na asogee huku mbele. Nitangaze kitu kizuri kwa ajili ya maisha yake. Haleluya. Ukimwona kamanda amelia, mambo yamekuwa magumu. Vyombo kidogo. Yes. Kwa hiyo bibi yako ni mtu ambaye aliyobarikiwa miongoni mwa ndugu zake wote. Sasa ndugu zake kabisa ndio wanampiga vita. Na hawa ndugu upande wa mama, nisemeje? Ambaye ni mama zenu wakubwa na wadogo katika hiyo familia waliozaliwa tumbo moja na bibi yenu, hawa nao wamechukia familia hii yote nzima. Wote kabisa wanasema hawawezi wakafanikiwa. Ninaona ndugu, kila mmoja katika wanawake wote waliolewa katika upande wa mama yako, maana yake kwa mama zako wakubwa, wote wana maisha magumu. Walianza vizuri wakafeli, wakaanza vizuri wakafeli. Ndiyo mgomo waliowekwa ya kwamba watamsababishia magonjwa kwa sababu wamemtafuta sana. Bibi yako anaomba. Hichi ndio jambo nzuri sana kabisa katika damu ya Mwana Kondoo. Anaomba, anampenda Mungu, ila kuna vitu ambavyo vita ni vikubwa katika haya. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu anataka kufanya msako juu yao. Hebu nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, wote walioniandalia mabaya, wote wanayoniandalia mabaya, wote walioniandalia mikosi, nuksi na balaa, jioni ya leo sema ungua moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Sema power, sema power, sema power, sema power. Niliyosema hiyo Salome. Kama ni uongo nasema apostle, mimi sijui nimeonania mambo mengine kabisa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu.
Geukie kule. Geukie kule watu wasije wakaona apostle anambonyeza kwa jicho. Na
Huyu mtu Yesu ni nani?
shangilia basi tena jina la Yesu. Nenda ukae, naona pressure imezidi kwa wingi. Zima mic hiyo, pressure imezidi kwa wingi. Nenda ukae. Shangilia tena kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Sema ninakataa mauti katika maisha yako. Sema nakataa mauti katika maisha yako. Sema nakataa mauti katika maisha yako. Sema nakataa mauti katika maisha yako. Njoo hapa wewe uliosema kwamba ni wewe, njoo sasa. Wewe si ndo kwa maono yako ndo Mungu amefungua mengine. Sogea hapa. Ninafuta msiba juu ya maisha yako. Acha tu na mtoto wake, wala hamna shida. Ninafuta msiba juu ya maisha yako. Nafuta jina lililokuwa limeandikwa kwenye msalaba, kaburi lililokuwa limetengenezwa kwa ajili yako, nalifuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya yeye aliye hapa. Piga makofi mazuri kwa ajili ya yeye aliye hapa. Piga makofi mazuri kwa ajili ya yeye aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya yeye aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya yeye aliye hai. Mungu akuondolee mauti katika maisha yako. Mungu aondoe mauti katika maisha yako. Mungu aondoe mauti katika maisha yako. Mungu aondoe mauti katika maisha yako. Sema Bwana ondoa mauti katika maisha yako. Sema Bwana ondoa mauti katika maisha yako. Hebu sema vizuri, naona kama wingu linataka kufunguka kwa mtu mmoja hivi. Hebu sema Bwana ondoa mauti katika maisha yako. Sema tena vizuri, Bwana ondoa mauti katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Amen.
Yeye aliye hai. Subiri. Nani? Nani uliojifunika hivi? Simama kidogo.
Kanda nzambi moimlenga shadaya kwamba kubatu.
Oui.
Jikumbi jani jakujibikila munya nzambi nsendwa mutu. Ale ale haleluya haleluya. Nikiwa kwenye gari sina
Upande wa mama yako na kuanzia
kwa sababu Yesu
bibi, babu, upande huu, nani ambaye ni msoma nyota, mtu mwenye mambo ya uganga?
Ogopa corona kwa sababu Yesu ananilinda.
Fahamu kwa sababu sijawahi kukaa nao sana.
Sasa mimi nakwambia sasa hivi, wewe umesema ufahamu, lakini nikimtaja utasema sikujua, ila ndio hivyo, na kesho au kesho yake utakuja kunipa majibu. Ambaye aliyosoma kwa ajili ya maisha yako pia, babu yako. Naona amevaa kitu kama baraka, inaitwaje? Barakashi. Na nimeona wameweka nini? Mishumaa. Wewe umesema hujawahi kufika kwao, hujawahi kukaa na wao.
Kwa babu yangu, yaani mimi nimelelewa sana upande wa baba yangu kuliko wa mama yangu. Ila huyo babu namfahamu.
Sasa wewe haufahamu, wewe umesema sifahamu na simjui pande wa mama mtu anayotumia, si ndivyo alivyonijibu jamani? Ile nikamwambia nikikwambia utasema nafanyaje? Namfahamu. Kazi. Kazi. Oh. Sawa sawa. Sasa yule hebu endelea nisikukate kwanza. Babu na
Najua tu kwamba babu yangu mimi upande wa mama za mama, yaani sijakulia nao sana, lakini najua kwamba kuna muda uwaga anasomaga somaga, lakini sijuagi anasomaga nini.
Unajua anasoma akasoma kila hujua anasoma nini. Basi wewe ulikuwa unafikiri anasoma nini? Vitabu.
Sifahamu kwa sababu mimi sijakaa nao sana.
Na ile unajua tu ya kwamba anasoma akasoma aka.
Najua kwamba ni mtu ambaye anasomaga somaga, lakini sina uhakika kwamba ni anasomea nini kabisa. Ila ni mtu ambaye anasomaga somaga, lakini sijui anasomea nini.
Sasa kusoma sijajua ni eleza watu hapo, isije kwamba anasoma shule, anaenda kana madaftari shuleni, zinaweza ikawa hivi jamani. Anasoma akasoma nini?
Ninavyokumbuka mimi babu yangu, ukienda chumbani kwake ni mtu ambaye ni ana vitabu vingi vya Qurani ile, anavyo vingi sana, lakini sasa mimi mwenyewe binafsi sijawahi kusoma hiyo elimu, kwa hiyo sijui uwaga, lakini najua kwamba yeye
Sija kusema wewe, mambo unasema. Tulia tulia.
sasa si ndio nakwambia ni vile vitabu huwa naviona ni vingi na ninajua kabisa ni maandishi yale yaliyoandikwa, ila sifahamu maarifa yaliyoandikwa kwenye vile vitabu.
Yaani haujui, si ndio hicho? Ndio maana mimi nikasema wewe haumjui yule, ila nikikwambia utamjua. Ndio maana nimesema na wewe umefanyaje? Umemjua. Hapo kuna mtu amenielewa? Kumjua mimi simjui, ila mimi nitakwambia utafanyaje? Utamjua. Ninaona giza kama nguo hii nyeusi, ila mbona nasikiliza nisikwambie? Nasikia nisikwambie kwa sababu niliona nguo hii kama hii nyeusi, Wameinyosha.
Haleluya. Chiele
Mbona wananiambia nisikwambie? Roho Bwana ananiambia nisikwambie. Acha nimtii Roho.
Nani moko kotokani nayo. Hale haleluya hale. Mosusu te kaka yo papa haleluya.
Hebu njoo.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Sogea tu. Weka tu mkono hata juu yangu basi.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani?
Mungu wa roho wa manabii.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Simshike. Nyie simameni nyuma yake.
Haleluya.
Mapati.
Chamakanda Zambia moyo mlega shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibikila munya zambi sendwa mtu hey. Hale hale haleluya haleluya. Nikiwa kwenye gari sina oga hale hale hale, kwa sababu Yesu ananilinda.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Mvuni mlango yake.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Mvuni hiyo mlango.
Hale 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 haleluya.
Leta jina lako, unaitwa nani?
Hale. Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti.
Tina. Tina nani aliimba?
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Na majina matano.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana nimesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Anaitwa Tina, Sandra, Christina.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
Tina ni fupi ya Christina.
Hale hale haleluya.
Nashukuru maji.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Ah.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Kai kai. Kaa, kaa.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa
Kaa tuta. Ijumaa bado ni siku. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu.
katika maisha
Ijumaa pia ni siku, eh?
mapema sana, lakini kwa sababu ya miaka 5
Ijumaa pia ni siku. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo aliye hai. Amen. Basi kwa leo tu namshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wa ibada, kiongozi aliyofundisha pia Mwalimu Magota. Mungu akubariki. Barikiwa na wewe uliomba pia vizuri, mambo yalikuwa ni safi sana kabisa. Mungu wa neema azidi kutubariki wote. Amen.
Amen.
Sasa mimi nina matangazo machache tu.
Yesu,
Nikimaliza hapa, viongozi usiondoke. Viongozi, tupate hata dakika 10 hivi tuongee kuhusu sherehe tulionayo, mambo kadhaa wa kadhaa. Jambo la pili, tarehe 19 ya Jumapili ya kesho ndo hapa Bwana Matayo na kuibariki mahali hapa.
alitenda miujiza. Yesu yeye ni Bwana wa
Itakuwa hapa.
huyu mtu Yesu ni
Mungu wa neema atubariki, na Ijumaa tutapata uhakika wa kila kitu, muda, ibada itakuwaje Ijumaa, kila kitu kitatangaziwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
huyu mtu Yesu ni
Bwana asifiwe.
Amen.
nani?
Jambo la pili ni kwamba tarehe 25 tutaenda majini kwa ajili ya kubatiza kwa wote ambao waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Sema kinatokea. Huyu mtu Yesu ni nani?
Usisahau kuendelea, usisahau zamani kutoa 2000 yako au kuwa nayo wewe mwenyewe kwa ajili ya nauli ya gari itakayotutoa hapa mpaka kule Bichitope ambapo tutakapoenda batiza huko.
Alizaliwa
Ila Alhamisi Na Ijumaa, Alhamisi ya tarehe 23, Ijumaa tarehe 24 tutakuwa hapa, tutajifunza. Kuna maswali nimepata tayari. Mtu mmoja aliniuliza, aliyolewa mke wa pili anaweza pia akabatizwa? Unaona, kwa hiyo watu wana maswali mengi sana katika hiyo. Kwa hiyo inabidi watu wajue ni kweli, haijalishi umeolewa mke wa pili. Kama umeolewa mke wa pili ulikuwa hujaokoka na sasa umeokoka, shida iko wapi? Hamna kitu kama hicho. Kwa yule mama akaniambia, sasa mume wangu mimi ni Mroma sijui nini na nini, mambo mengi mengi sijui. Kwa hiyo nini, nikamwambia nitavijibu. Amen. Nitajibuia mambo haya yote ndani ya siku hizo mbili. Tutajifunza ili watu wafanye vitu kwa uhakika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo itapatikana hapa hapa. Kwa hiyo tarehe 26 tutakuwa na ibada Jumapili inayokuja. Ibada moja itafanyika asubuhi saa 2 mpaka saa 7. Ibada hiyo itakuwa inasema upanga wa Elisha haupitishi kitu. Kwa hiyo njoo zaidi, uwe umejipamba vizuri. Amen. Wanangu nyinyi, kuna muda mnaenda spidi, mnajipanga vizuri, baadaye mnashuka kama mtu anashuka kwenye mti kwa spidi kubwa. Sijajua ni shida gani inayosababisha. Roho ya mzinga iwachie katika damu ya mwana kondoo. Roho ya ubungo na ustebei ambatana maisha yenu. Hii huduma ni huduma ya kimataifa. Tatizo sio kwamba mna nguo. Mbona nyinyi wote nimeshawaona tu mnapendeza tu. Subiri hapo uone siku ya tarehe hii 19 hapo mtakavyodamsha hapa. Itakuwa itoshi huko. Sasa Jumapili jana wanangu nyinyi ndio mnajiachia tu. Kwani mnajiachia achia hivyo jamani? Hebu jiwekeni sawa. Sisi huduma kubwa ya maelfu. Tunaenda Yohani, watu wanatuangalia huko Marekani, Australia, wapi huko watu wanatuangalia. Sasa tusiwe hapana. Ambie jirani yako hapana. Mwambie roho ya msingi kuachia kwa jina la Yesu. Mbona hata ukiwa unaenda kliniki mbona unajiandaa vizuri? Roho ya msingi kuachia kwa jina la Yesu. Yaani kuna muda unajua hivi vitu vinaenda nje ya nchi. Watu wanatuangalia. Tunaenda nje ya nchi. Ndio maana hata hapa mbele siweki vitu vya wanapreze hapa kwenye mbele. Kwa nini? Wanakuja wamevaa wanavyotaka wao. Vaa vitu vimenta hivi ntala au wengine sijui. Yaani mnanyumiza moyo wangu sana kabisa. Lakini tukikutana kwenye mazingira mengine tofauti, angalia watu wamependeza. Kupendeza sio kuvaa nguo ya gharama. Kupendeza ni kujua kidogo kujiweka sawa. Hata kama ni dela yako moja, lakini umeliweka sawa. Funga hapo hata kakitambaa kichwani kametulia. Kama vile binti yangu pale, sio akajifunga kakitambaa kake hapo. Funga kakitambaa. Sio kwa umekuja kama unaenda msikitini, umechukua nani ya kanga ile umejifunika hivi, kama huko sio msikitini bwana. Roho ya msinga ya chini kwa jina la Yesu. Roho ya ustebei ambatana na sisi kwa damu ya mwana kondoo. Siona Mama John kafunga kitambaa hapa. Napendeza. Au nitakachofanya au tununue vitambaa. Ukifika tu mlangoni hujafunga, mama chukua kitambaa chako. Mama chukua kitambaa. Kinaitwa utarudisha. Wale wanadada mmoja alikuwa anakuja hapa anachukua kanga ya anakimbia naye mama pia akamsimamisha siku moja. Tuletee kanga yetu uliyochukua. Kwa hiyo ndio maana wamebadilisha kanga. Mama pia yule dada bado haji tena. Akija wanampa kanga, akijifunga, mnaomba anatoka na kanga. Kwa hiyo alikuwa anakuja kujijazia kanga hapa. Hatuna kanga tena, sasa hivi tuna vitambaa hivyo, utavivaa tena? Kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Mungu atusaidie jamani, naomba kuanzia Jumapili hii wanangu tuendelee kupendeza, kupendeza na kupendeza. Watu wanapotuangalia wasijue tuko Mzinga, wajue tuko sehemu nyingine tofauti. Sisi tubadilishe kidogo mfumo wa Mzinga. Ambie jirani yako roho ya mzinge kwa chini.
Ndio hivyo, sijaongea vibaya. Kila mmoja ana nguo yake, anakivunja hivi kabati, mambo ni waanze kuivunja kila Jumapili, hata kama ni ile moja, vunja tu kila Jumapili. Bwana atakuongezea nguo nyingine, atakupa nguo nyingine ya kuvaa. Amen, amen. Na mambo ya kuja na makanga umejifunga hapa kwenye kifua kama umekuja kwenye msiba, kwa jina la Yesu shindwe. Umevaa dela yako nzuri, unachukua na hiyo sijui mtandio wa dela unajifunga kwenye kifua. Hapa sio kwenye msiba. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Mungu atubariki sana. Nawapenda mno, nawapenda sana. Kwa hiyo tutoe sadaka yetu.